Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Amma ba'du, ahibana fillah, wapendwa katika iman, tumekutana tena ni kwa mara nyingine kama tulivyokuambieni biidhnillahi alkarim, kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala, vipindi hivi vya Mirathul Anbiya, mirathi za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, vitakuwa ni endelevu biidhnillahi alkarim. Leo tuko na al-akhi Osama Ibrahim Abu Hanifa, insha Allah nas'alu Allah lahu at-tawfiqa was-sadada liyuballigha ma qasadahu. Tunamwombea Allah subhanahu wa ta'ala ampe tawfiki, ampe unyoofu, aweze kunyoosha biidhnillahi alkarim, tuweze kumsikiliza. Na ninachokuhusieni ndugu zanguni katika iman, tuweze kufuatilia maudhui kama hizi, kwani zina faida kemkemu na sio kuangalia tu mara moja unaacha. Narju biidhnillahi alkarim vipindi hivi viwe ni endelevu kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sasa namkaribisha al-akhi Osama Abu Hanifa, falyatafaddal waliyatakallam ma'ana mashkuran wa ma'jura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa salawatullahi wa salamu alayhi. Fa ya ibadallah, awwalu shay'in usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, leo tuna furaha kwa mara nyingine tunakutana katika kipindi hiki cha Mirathul Anbiya, kipindi hiki ambacho unaletewa kutoka kwa wanafunzi wa Maahad Ibn Umar, na leo tukiwa katika halaka ya 5 katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi, baada ya kuwa toka kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri wa vipindi vyetu tulivyoanza toka kubainisha maana ya elimu, kadhalika fadhila za elimu, watu ambao wanalazimika kutafuta elimu na hukumu ya kutafuta elimu hii ya kisheria. Na kama ambavyo imetangulia haraka iliyopita, haraka ya 4 ambayo ilikuwa ikizungumzia manzila na nafasi ya wanachuoni wenye kushikamana na elimu kama hii au na mirathi hii ya manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tutakuwa ni kuendelea na maudhui ambayo ni adabu talibin ilm, adabu za mwanafunzi mwenye kuitafuta elimu hii ya kisheria, baada ya kuona fadhila zake, ubora wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani, lakini kadhalika yaumul qiyama. Leo tutakuwa ni katika kuangazia adabu za elimu kama hii. Hakika jambo la adabu katika elimu ya kisheria ni jambo ambalo salafu salih walikuwa wakizingatia katika masahaba, lakini kadhalika na tabiina na waliokuja baada ya tabiina, yani atabi tabiina. Imepokelewa kwa moja katika matabi an Ibrahim ibn Habib qala qala li abi, anasema huyu Ibrahim ibn Habib alimwambia baba yake, ya bunayya. Tizama ambavyo ilikuwa ni wasia wa salafu saleh kwa watoto wao. Anaambia ya bunayya iti fuqaha wal ulama, e mwanangu, waendee wanachuoni wa fiqh, lakini kadhalika waendee wanachuoni maulama, wataallam minhum, lakini kadhalika sikuendea basi tu, nenda kwa wao na ujifundishe kwa wao, au chukua kwa wao elimu, wakhudh min adabihim, lakini kadhalika usisahau kuchukua katika adabu za wanachuoni kama hawa, wa akhlaqihim, lakini chukua kadhalika na tabia za wanachuoni, chukua na tabia zao na mwenendo ambao walikuwa wakiishi nao wanachuoni kama hawa, wa hadihim, lakini kadhalika chukua mwongozo. Fa inna dhalik, kwani hilo la kwenda kwa wanachuoni na kwenda kusoma kwa adabu kwa mafukaha, lakini kadhalika alulama, ahabbu ilayya, Jambo hili linapendeza zaidi kwangu mimi, lak, kwako wewe, min kathiri min alahadith au min hadith, linapendeza zaidi kwangu mimi, linapendeza mwanangu kuchukua adabu na mwenendo na maisha mazuri na tabia nzuri kwa wanachuoni kulikoni kukusanya hadithi nyingi, kulikoni kukusanya elimu nyingi ambayo itakuwa haina adabu. Jinsi gani ambavyo salafu salih walikuwa wakizingatia adabu katika kutafuta kwao elimu ya kisheria. Lakini kadhalika Ibn Mubarak anasema, alisema kumwambia mimi Mukhallad ibn Hussein, nahnu ila kathiri min al-adabi ahwaju minna ila kathiri min al-ahadith. Ibn Mubarak anaeleza kwamba Mukhallad alimwambia na kumwelezea kwamba nahnu ila kathiri min al-adab, sisi tunahitajia adabu sana, ahwaju minna, na adabu hizo zinapendeza sana kwa sisi, ila kathiri min al-ahadith, kulikoni kukusanya hadithi nyingi. Mtu akiwa na hadithi chache, ana masala machache ambayo anafahamu katika elimu, ni bora kuliko akawa na adabu nzuri katika elimu yake, ni bora kuliko yule ambaye amekusanya hadithi nyingi lakini ana adabu katika elimu yake, ana adabu. Lakini kadhalika wanachuoni wakati wakibainisha masala haya na ubora wa kutafuta elimu kwa adabu, an Zakaria ibn Ambari, kutoka kwa Zakaria ibn Ambar, annahu qala, yeye amesema na kueleza hili ilmu bila adab, kuonesha ubora wa adabu. Mwanafunzi anatakikana kujipamba na adabu za kisheria kama ambavyo tutazitaja baadhi yake katika halaka hii. Alilmu bila adab, elimu pasina kuwa na adabu, kanari bila hatab, ni sawasawa na moto ambao hauna kuni, ni sawasawa na moto usiokuwa na kuni. Kivipi? Kwamba mtu akiwa na elimu, ana maalumati mashaallah, amesoma vitabu kadhaa na kadhaa, lakini ana adabu za kutaamiliana yeye na shehe wake, ana adabu za kutaamiliana yeye na wanafunzi wenzake, ana adabu za kuishi yeye na jamii ambayo si kama yeye, ambao si wasomi. Huyu ni sawasawa na moto ambao hauna kuni. Ni moto ambao hauna kuni, ni moto ambao hauna madhara makubwa, hauwezi ukaunguza kitu, hauwezi ukaivisha chakula. Lakini moto ambao unawashiwa kutokana na kuni, unazidi kuchochewa na kuni, ni moto ambao una madhara, una uwezo wa kuunguza kitu kikubwa, unaivisha chakula hata kwenye jiko. Lakini moto ambao utakuwa ni sawasawa na moto wa makaratasi, ni moto ambao hauna nguvu. Na hivyo kadhalika yule ambaye atakuwa amekusanya elimu nyingi lakini ana adabu katika elimu yake, elimu yake inakuwa ni manufaa yake ni machache, haiwezi kunufaisha watu kwa sana. Lakini kadhalika wal adab bila ilm, na adabu, mtu kuwa na adabu pasina kuwa na elimu, karuhu bila jism, ni sawasawa na roho pasina kiwiliwili. Roho pasina kiwiliwili haiwezi ikafanya chochote, haiwezi ikafanya hata harakati aina yoyote. Inatakikana mtu awe na adabu, lakini kadhalika na ilmu. Elimu inaambatana na adabu, adabu inaambatana na elimu. Hivi ndio ambavyo walikuwa salafu salih. Anaeleza Malik ibn Anas anna ummahu, kwamba mama yake kanat taqulu lah. Ibn Anas anasema mama yake alikuwa akimwambia idhhab ila Rabia, mwendee huyu Rabia mwanachuoni huyu, mwendee, fataallam min adabihi, kajifundishe adabu zake, kachukua adabu zake kabla ilmihi, kabla hujachukua elimu yake. Cha kwanza unatakikana kujifundisha adabu. Salafu salih walikuwa wakichukua adabu kwa wanachuoni kabla ya kuchukua elimu. Huu ulikuwa ni utangulizi ambao unaonyesha umuhimu wa adabu kwa mwanafunzi kujipamba na adabu ambazo ni za kisheria, adabu ambazo zinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Adabu na pia zimegawanyika kama wanavyotaja baadhi ya wanachuoni. Adabu za talibul ilm, kuna zile ambazo anafungamanishwa yeye na mwalimu wake, yeye na mashekhe zake, lakini yeye na watu ambao si wanachuoni, si wote ni kusoma maawam, lakini kadhalika adabu ya yeye na wale watu ambao yuko nao sawa, wanafunzi wenzake. Jambo la kwanza katika adabu, sasa hivi tutataja baadhi ya adabu za mwanafunzi anatakikana kujipamba na adabu kama hizo. Awalan, ikhlasu niyya. Mwanafunzi anayetafuta elimu ya kisheria anatakikana kuitakasa nia yake lillahi ta'ala, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yataallamu ilma ligharadhin ma, la ajifundishi elimu hii kwa lengo fulani, lianara aradhan dunia, ili apate nafasi katika dunia. La, Bali atalibu alilmi shar'iyya yataallamu hadha alilma, anajifundisha elimu hii liyanara ajra alladhi wa'ada Allah subhanahu wa ta'ala, ili apate malipo ambayo ameahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Anajifundisha ili akutane na Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa radin anhu, aliyakuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemridhia yeye. Kwa jambo la kwanza, adabu ya kwanza kwa mwanafunzi ni awe na ikhlasu niyya. Vipi? Ayakuna qasduhu bi talabi alilm, liwe lengo lake na makusudio yake ya kutafuta elimu ya kisheria wajhu Allah, ni kwa ajili ya kuona uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa dar al-akhirah, lakini kadhalika na ili aweze kuipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna, yule ambaye atashikamana na njia kwa ajili ya kutafuta elimu ya kisheria, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kumrahisishia na kumfanyia wepesi njia ya kuelekea katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anatafuta elimu hii kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hata ala dhalika, Allah subhanahu wa ta'ala amehusia jambo hili na amehimiza. Qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Fahamu, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki. Taallam kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anastahili kufanyiwa ibada, lakini kadhalika wastaghfir li dhanbik, namtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kwa madhambi ambayo umeyafanya. Wathana ala ulama, Allah subhanahu wa ta'ala kataja ndani ya Qur'an, kawasifia na kuwataja vizuri wanachuoni maarufu. Aya ni nyingi ambazo ni maarufu zenye kufahamika kwa wale ambao pia walikuwa ni wafuatiliaji wazuri wa kipindi chetu hiki cha Mirathul Anbiya. Vipindi ambavyo vimetangulia vilikuwa vikionyesha fadhila, kama kipindi ambacho kimetoka kipindi cha 4 kilikuwa kinaonyesha ubora wa wanachuoni wale kushikamana na elimu ya kisheria. Lakini kama ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amewataja vizuri na kuwaahidia malipo makubwa wale kushikamana na elimu hii, basi inajulisha kabisa kwamba kutafuta elimu ya kisheria ni ibada, na kama ni ibada, ibada haikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala illa bi shay'ain adhimain, isipokuwa kwa vitu viwili ambavyo ni vikubwa, al-ikhlasu niyya wal mutabaa, ni mtu kutakasa nia yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, afanye isipokuwa kwa ajili ya kupata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika mutabaa, kama ambavyo amefundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibada ya aina yoyote haikubaliki kwa Allah isipokuwa mtu ambaye ameitakasa nia yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin, hawana walichoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa wamwabudu Allah, wafanye ibada zake Allah tabaraka wa ta'ala, mukhlisina lahu ddin, hali ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ambazo wanazifanya ziwe ni kwa ajili ya Allah, si kwa ajili yaonekane na watu, si kwa ajili watu wamsifie, si ili apate nafasi fulani kwa watu awe juu ya watu wengine. La, anajifundisha kwa sababu ni Allah ameamrisha, na anajifundisha ili apate kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala amemridhia. Fa idha akhlasa talibul ilm, akifanya akiwa na ikhlasi mwanafunzi anayetafuta elimu ya kisheria, nala al-ajra al-azim, atapata malipo makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kwa wale kushikamana na elimu kama hii. Wa burika lahu fi sa'ihi, na atabarikiwa yeye katika mihangaiko yake ya kutafuta elimu. Allah subhanahu wa ta'ala atampa baraka katika yale ambayo anayafanya. Wa asba ahlan lisharaf, pia atakuwa ni anastahiki kuingia katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia na amewapa utukufu wenye kushikamana na kutafuta elimu hii ya kisheria. Hivyo mtu aweze kupata malipo yale ambayo yametangulia kutajwa ya mtu mwenye kutafuta elimu, malipo ya wanachuoni, isipokuwa yule ambaye ametafuta elimu yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma idha fuqida al-ikhlas, ama sasa yule ambaye anatafuta elimu lakini akawa hajafanya ikhlasi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na elimu yake anatafuta ikaingiliwa na ria, anafanya ili watu wamuone kwamba naye anasoma na anajitahidi kufanya muraja, anajitahidi kusoma darasani ili aonekane pia na yeye ni msomi au awe juu ya wengine. Anasema huyu hatakuwa amekufikia lengo ambalo linatakikana. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa wale ambao ni kufanya matendo yao Lakini sio ni kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, man kana yuridu hartha al-akhirah najid lahu fi harthi wa man kana yuridu hartha ad-dunya nu'tihi minha wama lahu fil akhirati min nasib. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anasema man kana yuridu hartha al-akhirah, yule ambaye atakuwa anatafuta thawabu za akhira, anafanya matendo yake kwa ajili ya kupata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, najid lahu fi harth, tutamzidishia. Na hii Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha kwamba yule ambaye atatenda jema moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala anampa 10 mfano wake, au anazidisha 700 mpaka 7,000 kwa yule ambaye atakuwa amefanya ikhlasi katika matendo yake. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya aya hii akabainisha waman kana yuridu hartha dunya, na yule ambaye atakuwa anafanya matendo yake lakini kwa ajili ya kutafuta ardha dunia, kutafuta nafasi katika dunia, anafanya ili watu wamuone, si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, nutihi minha, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tutampa katika yale ambayo anahitaji. Unatafuta elimu ili uonekane ni msomi, utapata, Allah atakujalia utapata jina kwa watu kwamba fulani ni msomi, lakini wama lahu fil akhirah, mtu huyu ana chochote akhira kwa Allah subhanahu wa ta'ala min nasib, fungu la aina yoyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anakutana ni abaa manthura, amna chochote alichokifanya, kapoteza miaka yake 7, 8, 10, 15, 20 akipambana kutafuta elimu ya kisheria, lakini hakuwa amefanya ikhlas katika ibada yake, alikuwa akusudii waji kutafuta uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi ibada yake inakuwa ni kuporomoka na haina nafasi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam akiendelea kuhimiza watu kuwa na ikhlas katika kutafuta elimu ya kisheria, anasema sallallahu alayhi wasallam, man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah, yule ambaye atajifundisha elimu ambayo kwa elimu hiyo kunatafutwa mtu kuona uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu anajitafuta elimu hiyo ili amridhishe Allah subhanahu wa ta'ala, la yataallamu, ajifundishe elimu hiyo, elimu ya kisheria, elimu ambayo mtu anajifundisha kwa ajili ya kupata uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, auone uso wake Allah jalla jalalu, ajifundishi isipokuwa liyusiba aradan min ad-dunya, ili yapate nafasi katika dunia. Lam yajid arfa aljanna, mtu wa namna hii atoipata harufi ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi hii kuna waidin shadid liman ta'allama hadha alilm la liwajhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna makemeo makubwa sana kwa yule ambaye atajifundisha elimu ya kisheria si kwa ajili ya kutafuta uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anajifundisha elimu hii ili aonekane kwa watu kwamba naye amesoma, naye aonekane kwa watu yuko katika daraja la wasomi. Huyu hana nafasi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani elimu hii ni elimu ambayo inampeleka mja kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yule ambaye atakuwa ni kujifundisha elimu hii si kwa lengo hilo, atoingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqul al-Imam Abu Bakr al-Ajur rahimahullahu ta'ala fi hadithihi an sifati talib al-ilm, wakati katika mazungumzo yake akimwelezea mwanafunzi wa sawa, mwanafunzi ambaye amejipamba na adabu za kujifundisha, anasema ayalama anna Allah, mwanafunzi ni anatakana afahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala faradha alayhi ibada, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemfaradhishia ibada, wal ibada la takunu illa bil ilm, na ibada ipatikani isipokuwa mtu ambapo atakuwa ameshikamana na elimu. Fakana hadha muradu, hili ndio likawa lengo lake na yeye kujifundisha elimu kama hii, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katulazimisha sisi tufanye ibada, lakini ibada haiwezi ikafanyika ikaitwa ni ibada isipokuwa ile ibada ambayo imechanganyikana na elimu. Mtu anafanya kama ambavyo ameelekeza Allah, kama ambavyo ameelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Likawa hilo lengo lake na yeye kutafuta elimu hii, mu'taqidan lil-ikhlas, lakini kadhalika anakuwa na ikhlas katika ibada yake. La yara li nafsihi fadl, aoni kwamba yeye ana ufadhila na ubora katika nafsi yake, fi sa'i, katika yale ambayo anafanya na harakati zake, bali yara, bali yeye anatafuta elimu na kuona anna Allah subhanahu wa ta'ala faddala alayhi, yeye Allah subhanahu wa ta'ala amemfadhilisha na amempa daraja hilo, idh wafaqahu, kiasi cha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwafikisha yeye katika kuitafuta elimu. Ni wangapi ambao wako kama wewe Walikuwa wanatamani kuitafuta elimu hii ya kisheria, lakini wakawa hawajidiriki elimu kama hii kwa sababu zingine tofauti tofauti ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakadiria. Anasema al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, baada an tahaddatha an fadl al-ilm, baada ya kuwa al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala amezungumzia kuhusiana na ubora wa elimu, akasema i'lam, fahamu anna ma dhakarna, kwamba yale ambayo tumeyataja min fadl talab al-ilm, katika ubora wa kutafuta elimu ya kisheria, innama huwa fi man talabahu muridan liwajhi llah, fadhila ambazo zimetanguliwa kutajwa katika haraka iliyopita ya 4 na mengineyo ambayo yametanguliwa kutajwa katika ubora wa elimu, ili analipata yule ambaye ametafuta elimu hii kwa ajili ya uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, la ligharadhi min ad-dunya, sio alitafuta jambo hili ili apate lolote katika dunia, nafasi katika dunia. Waman aradahu ligharadhi dunyawi, na yule ambaye ataitafuta elimu kwa ajili ya lengo la kidunia, kalmal, kama mali wa riasa na uongozi, au mansibu fulani au jaa, au nafasi fulani na cheo fulani akipate, au shuhra, au mtu akatafuta elimu ili yeye apate umaarufu, ajulikane fulani katika eneo letu, fulani ndo msomi, hamna msomi mwingine, akaenda kujifundisha elimu hii, huyu hatopata chochote, hatakuwa na nafasi katika elimu hii, bali atakuwa ni katika wale ambao amewataja vibaya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tufunge maneno yetu kwa kauli moja au wasia wa Imam Ghazali, wa hadha yudhakiru talib ilm, na hii inamkumbusha mwanafunzi bidharurati muhasabati nafsi, ulazima wa wanafunzi kuwa anaihesabu nafsi yake na kuiangalia nafsi yake yale ambayo anayafanya. Anasema tizama, kam lailatin ahyaitaha, ni mingapi misiku ambayo uliiwisha, ni mara ngapi uliacha kulala wewe bitikrari ilm, kwa ajili ya kurejea elimu mutalaa na kurejea vitabu baadhi, ukawa unaacha kulala, unachelewa kulala, unalala saa 7 saa 8 kwa ajili ya kufanya muraja na mudhakara wa elimu yako ambayo umeifanya. Wa haramta ala nafsika an-nawm, lakini siku hiyo ukaiharamishia nafsi yako kulala, ukaacha usingizi wako ukapita. Ni mara ngapi wewe mwanafunzi umefanya hivyo? La a'lam ma kana al-ba'ith, hivi afahamu, la a'lam, sifahamu, ma kana al-ba'ith fi, yale ambayo alikuwa akiyafanya mtu katika ba'thi. In kanat niyatuk, ikiwa ulifanya bahthi yako muda wako ukawa unauacha, unaacha kulala, unatafuta elimu, kisha ukawa nia yako labda umetakasa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, au ukawa nia yako ujitakasa ili upate nafasi katika dunia, wajadbu hatmaha, na uchukue nafasi na matunda ya kidunia, wa tahsili manasibiha, na upate nafasi katika dunia, wa mubahat, au kujisifia kwa watu kama nimefanya kitu fulani, niliacha kulala nikafanya bahthi fulani, nilikuwa ninafanya hivi na nini na nini usiku mzima, ili ujisifie kwa watu, marafiki zako. Anasema fawailun lak, ole wako, thumma wailun lak, kisha ole wako, au adhabu itakupata yule ambaye alikuwa akitafuta elimu si kwa ajili ya uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa akitafuta kwa ajili ya lengo fulani katika dunia. Umeacha usingizi wako ukawa ni kukesha, lakini hauna unachokitafuta isipokuwa upate masifa, uonekane kwa watu kama na wewe umefanya kitu fulani. Hiyo ni hatari na inakuja kuoneka majuto kwa yule ambaye alikuwa mwenye kufanya hiyo. Lakini fatuba, bora na fadhila ni kwa yule ambaye ameuisha usiku wake, ameharamishia nafsi yake usingizi kwa ajili ya kutafuta elimu ya kisheria. Kwa ile ambayo tumeitaja, mtu anaweza akaleta hoja au swali, vipi sasa wale ambao wanasoma kwa ajili ya kupata shahada za thanawia na nini? Tunasema kama ambavyo amesema Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Ilm. Anasema Ibn Uthaymeen, yule ambaye atakuwa anatafuta elimu hii ili apate shahada ambayo itamsaidia yeye kuendelea katika nafasi yake ya masomo, labda kwa ajili ya kujiendeleza na jamia, ili kwa ajili apate labda nafasi ya kuja kufundisha na kutangaza dawa, huyu itakuwa lengo lake ni zuri na hamna shida. Lakini yule ambaye atakuwa anatafuta au yupo katika marakizi ambazo zinatoa shahada, lakini lengo lake ni apate shahada ili akaajiriwe tu na wala si kwa ajili ya kubainishia umma na kufundisha elimu ya kisheria, huyo atakuwa ameingia katika yale ambayo tunayatahadharisha mwanafunzi kutafuta pasina kuwa na lengo la kutafuta uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni moja katika adabu za talibul ilm kulingana na wakati ambao tumeishia. Moja katika adabu za talibul ilm anatakana ajipambe ni al-ikhlasu niyya, ni mtu kutakasa nia.
Mwanafunzi, ukiona nia yako inalega, ulikuwa unaanza kutafuta elimu kwa ajili ya Allah, lakini baadaye inakujia nafsi kwa ajili ya kujionesha na nini, basi inatakikana kuwa ni kujadidisha nia yako na kuifanya upya kila siku, nia iwe ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili ufikie daraja ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifia na kuwataja vizuri wanachuoni, kwa sababu hamna anayefikia daraja hili illa man akhlasa niyatahu, isipokuwa yule ambaye ametakasa nia yake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Allah tabaraka wa Taala ajadidishe nia zetu, tuwe lengo letu wa kutafuta elimu hii ya kisheria, ni tukutane na Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyakuwa ameturidhia na tuingize katika janna yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.